Kizaazaa kilishuhudiwa mapema leo nje ya mahakama ya Kiambu baada ya watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama kujaribu kumkamata mbunge wa Juja George Koimbori muda mchache baada ya kuondoka mahakamani. Mbunge huyo alilazimika kuchana mbuga kujiokoa kutoka mikononi mwa watu hao. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, viongozi wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wanasema ni njama ya kuwatia uoga ili wabadilishe misimamo yao ya kisiasa.
Ni wakati walipoanza kuimba nyimbo za uhuru ndipo mmoja wa wandani wake alipomwarifu kuhusu hatari inayomkodolea macho. Mara moja wakamwondoa hapo kwa haraka, huku wakifuatwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama na wafuasi wake. Koimbori alikwepa mtego kwa kutumia bodaboda.
Archives of the court. The same way we have.
Kabla ya kizaazaa, mbunge huyo akiandamana na mawakili wake waliwahutubia wanahabari baada ya kusikizwa kwa kesi ambapo anakabiliwa na mashtaka 7. Hapo jana, Koimbori aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 baada ya kukanusha mashtaka 6 ya kufuja stakabadhi za masomo.
Court has been able to admit him to bail pending a ruling, a substantive ruling on the same matter. And that's why we have him today as a free man. And that's why we are saying that through the use of the law, we shall overcome all these challenges.
I want to encourage the honorable member to make a motion on the floor of the House and question the expenditure which went on in African Union campaign, so that the country can know and the Ministry of Foreign Affairs can explain and the Office of the President can explain.
Haya yakijiri Kiambu, hapa jijini Nairobi,
Tumeweza kustushwa
wabunge na maseneta wanaomuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua walikashifu hatua hiyo, wakilalamikia kile wanachodai ni kulengwa kutokana na msimamo wao wa kisiasa.
na mahali imefika. Tunataka kueleza serikali na Rais William Ruto, toa schedule, sema siku unataka kushika wajumbe, tutakuja kotini. Provide a schedule for us, because the way you are behaving, you are behaving in a manner that you want to intimidate us.
Let us get that schedule so that I know when I'm going to be in a police station, I dress properly to go and sleep in a police station. But this is not fair, Your Excellency. It is not fair at all.
Kama Seneta Methu ametolewa kama mwenyekiti wa kamati ya ardhi, basi angepatia kiti kile labda mtu mwingine kutoka mlimani ambaye alipiga ndio ili aendeleze, lakini sio kwamba anapeleka kwa ODM.
Viongozi hao wamesema licha ya masaibu yao hawatabadilisha msimamo wao na watazidi kuikosoa serikali na kuhakikisha ahadi walizotoa kwa Wakenya zimetimizwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.